Tamara anaendelea kumfundisha Koko na kumwambia kuwa anatakiwa kuzingatia mpira na asiwe na hofu nao. Baada ya siku chache, Koko anaanza kuonyesha maendeleo. Siku ya mechi hatimaye inafika. Kabla Koko hajaondoka kwenda chuo kikuu, baba yake anampa taarifa kwamba leo wanahamia kwenye nyumba mpya. Anamwambia aende kwenye nyumba hiyo mpya badala ya ile ya zamani. Anamuuliza kama anakumbuka anwani na Koko anathibitisha kwamba anakumbuka. Kisha Koko anaelekea chuoni. Chuo kikuu, Koko anashindwa kutembea vizuri kwa sababu ya mazoezi mazito aliyofanya kwa wiki nzima. Anakutana na Kenny Chan ambaye anampa chakula ale kabla ya mechi. Koko anaenda kwenye klabu, anabadilisha nguo na kuketi kwenye chumba cha kubadilishia nguo huku akiendelea kula. Anasema, "Wow, hiki ni kitamu sana. Kenny Chan ni wa ajabu." Ghafla, msichana mwingine anakuja kwa Koko na kumwambia kwamba anamharibia Tamara maisha na kumwaibisha mbele ya watu wote. Hata hivyo, Koko hajali maneno yake na anaendelea kula. Wakati wa mechi umefika. Tamara anasimama karibu na Koko na kumwambia asiogope. Anamwambia aweke akili kwenye mpira na kumhakikishia kuwa yupo pamoja naye, hivyo asijali. Mechi inaanza na Koko anacheza vizuri. Anaweza kurudisha mipira kutoka kwa Pseudo na anatambua kwamba ameimarika, hana hofu tena na sasa anaweza kuona mpira vizuri. Tamara anapiga mpira kwa nguvu zote lakini Koko anafanikiwa kuupitisha kwa Pudo na kupata pointi. Pseudo anakasirika na umati unashangazwa na uwezo wa Koko. Wanagundua jinsi alivyoboreshwa na hata wanampigia makofi. Hata hivyo, mguu wa Koko unaanza kuuma na anaanguka chini kwa maumivu. Tamara anatoka uwanjani, anamchukua na kumsaidia. Koko anajisikia furaha kuwa Tamara anambeba na anafurahia wakati huo mzuri naye. Anaomba msamaha kwa kupoteza mechi lakini Tamara anamfariji na kumwambia, ni sawa tu, sikuwa nategemea tushinde hata hivyo. Tamara anamwongoza Koko na anashikilia mkono wake wanapokwenda nyumbani. Koko anasema, Tamara, tungeweza kupanda teksi. Lakini Tamara anajibu, tungepoteza pesa bure. Tupo karibu kufika nyumbani. Tamara anatania, umekuwa ukisema tupo karibu kufika kwa saa 3 sasa. Wanaendelea kutembea huku Koko akiangalia nyumba mbalimbali. Hana uhakika ni ipi ni yao. Anapomwona nyumba moja anasema, hii ndiyo nyumba yetu. Tamara anampa begi lake na kumwambia, mwambie baba yako hodi kutoka kwangu. Koko anamshika mkono na kusema, subiri, subiri he. Ingia ndani uinywe chai nami. Baba yangu yupo ndani na lazima atake kukuona. Wanaingia ndani lakini wanashangaa kukuta mtu mwingine ndani. Mtu huyo anawaambia kuwa yeye ndiye mmiliki wa nyumba hiyo. Koko anatambua kuwa amekosea anwani. Anamwambia Tamara, nadhani hii siyo nyumba yetu. Tamara anamchukua na wanaelekea nyumbani kwake. Koko anaomba msamaha kwa kupoteza muda wake. Tamara anasema kama angefika mapema, mama yake angekasirika. Wanapoondoka, Yuki akiwa na hasira anamwambia Tamara kwamba chumba chake kitachukuliwa tena kwa sababu ya Koko. Mama yake Tamara anatoka nje na kumwambia Koko kwamba baba yake ameenda kwenye kampuni ya nyumba walikopanga ile nyumba. Baba yake Koko anagundua kwamba kuna mtu mwingine aliyepanga nyumba hiyo kabla yao. Koko anatambua kuwa nyumba walioitarajia kuhamia haipo tena. Koko anamuuliza mama yake Tamara, sasa tutaishi wapi? Mama yake Tamara anajibu, mtaishi hapa nyumbani kwetu. Tutakuwa familia moja kubwa kwa sababu nitakuoza kwa Tamara. Tamara akiwa ameshangaa anamwambia mama yake, unasema nini mama? Mama yake anajibu, unamaanisha nini? Najua wewe na Koko mmeshahusiana tayari. Koko akiwa na mshangao anamwambia Tamara, hapana, hapana. Na hapa si mimi niliyekwambia mama yako, niamini. Lakini mama yake Tamara anasisitiza kwamba wanapendana. Tamara anaondoka na kuingia chumbani kwake akiwa amekasirika. Baadaye inaonekana wazi kwamba mama yake Tamara ndiye aliyepanga mtu mwingine aipange ile nyumba ya Koko ili Koko aje kuishi nao tena. Kisha Koko anaenda chumbani kwa Tamara na kabla ya kulala anapita chumbani kwa mama yake Tamara. Anamwambia kuwa Tamara alimbusu, jambo linaloonyesha kwamba anampenda. Lakini Koko anasisitiza kwamba hilo lilikuwa tukio la muda tu, halikuwa na maana yoyote, hata hawakuwahi kushikana mikono au kutoka pamoja kwa miadi. Mama yake Tamara anamwambia Koko kuwa lazima apange njia ya kutoka na Tamara kwa miadi. Kisha anaondoka. Koko anakaa chini na kuanza kuwaza jinsi atakavyomshawishi Tamara wakatoke pamoja kwa miadi, licha ya kuwa Tamara haonyeshi kuwa anampenda.
Kesho yake, Koko anakwenda chuoni na kuwaambia marafiki zake kuhusu kilichotokea. Anawaambia kuwa mama yake Tamara aligundua kuhusu Tamara kumbusu na Koko anajiuliza, je, ni nani aliyemwambia? Marafiki zake wanakiri kwamba waliambia bila kukusudia. Wakati huo huo, Tamara akiwa anasikia hayo, anakasirika na kumkamata Koko kwa hasira akisema, ulimbusu? Koko anajibu, ndiyo, samahani sana. Kisha Koko anaenda kwenye idara ya uhandisi ambayo Tamara anasoma, akitumaini kupata nafasi ya kutoka naye. Anamwona Tamara na anajificha akimwangalia kwa nyuma huku akiwaza la kufanya. Koko anamsikia Tamara akimwambia msichana mwingine kuwa atakwenda sinema naye Jumapili. Anagundua kwamba Tamara anampenda yule msichana lakini hampi Koko hata umakini mdogo. Ghafla, Pseudo anaanguka juu ya Koko na Tamara anawaona. Tamara anaudhika anapomuona Koko akiwa na Pseudo, hivyo anasema atakwenda sinema na yule msichana Jumapili ili kumkasirisha Koko. Koko anakaa na Pseudo naye anamwambia, unampenda Tamara lakini yeye hakujali, nami nampenda mtu lakini hanijali pia. Wanakubaliana kusaidiana. Baadaye, Koko anawaambia marafiki zake kuwa anatarajia kumuona Tamara Jumapili akienda sinema na msichana mwingine. Anapanga kuacha kufikiria kuhusu Tamara ili asimpenda kupita kiasi. Kenny Chan anasikia na anadhani Koko atakwenda na Pseudo, hivyo naye anakasirika na kuamua kuwafuata. Jumapili inafika na Koko anachukua muda kuchagua nguo, kujipamba na kujiandaa. Anajiangalia kwenye kioo na kujiuliza kwa nini anajisumbua kujiandaa ilhali si yeye atakayetoka na Tamara. Anaondoka akiwa na huzuni akiwaza kwamba anatamani sana kutoka na Tamara hata kama ni kushikana mikono tu. Koko anafika kwenye sinema na kusubiri. Pseudo anawasili kama walivyopanga ili wamchunguze Tamara. Wanamwona Tamara akiingia sinema. Koko na Pseudo wananunua tiketi na kuingia ndani wakiketi nyuma yake. Wanapoketi chini na kuangalia filamu, Koko anajifanya kuwa amezama kwenye sinema huku akijaribu kuweka kichwa chake kwenye bega la Tamara. Hata hivyo, Koko anakuwa mwangalifu na anaweka kitabu kati yao. Anajaribu kumshika mkono lakini kwa bahati mbaya anamwagia popcorn na hivyo kuvuruga mpango wake. Anajificha nyuma ya kitabu. Filamu inapoisha, Tamara anaondoka na marafiki zake kwenda kunywa chai kwenye mgahawa. Koko na Pseudo wanaendelea kuwafuatilia. Koko anamuuliza Tamara kuhusu aina ya msichana anayempenda, naye anasema anapenda msichana mrembo, mwenye akili na anayejua kupika. Kotoko anahisi huzuni kwa sababu haoni ana sifa hizo. Anamwambia Tamara, kwa hiyo sisi tunaendana kabisa, si ndio? Tamara anakubali, jambo linalomfanya Kotoko ahisi huzuni zaidi. Baadaye Tamara anamchagulia Kotoko gauni la kununua na kuvaa, akimwambia linaonekana zuri kwake. Kisha anampa mkufu wa almasi kama zawadi. Haya yote yanatokea mbele ya Koko na Pseudo na Koko anavunjika moyo. Tamara na Matsumoto wanaondoka kwenda kula na Koko anahisi kama amempoteza Tamara kabisa. Anamwambia Pseudo kuwa hawezi kuvumilia tena na anapanga kuondoka. Koko anapotembea kuondoka, anakumbana kwa bahati mbaya na mtu na kumwagia kinywaji. Mtu huyo anamkasirikia na kumrushia kinywaji kingine kwenye nguo zake. Anamwambia kuwa shati alilokuwa amevaa ni la yen 100,000 na anataka kumchukua Koko naye. Koko anaogopa na anajaribu kujinasua lakini hawezi. Ghafla, Tamara anajitokeza kama mzuka na kumwambia mtu huyo kuwa shati ni lake. Mtu huyo anakasirika na anataka kumpiga Tamara lakini Tamara anamzalilisha. Tamara anaona rungu na anampa Pseudo akimwambia aonyeshe ujasiri wake. Kisha Tamara anamshika Koko mkono na wanaanza kukimbia. Pseudo anageuka na kumpiga yule mtu chini. Tamara anaendelea kukimbia huku amemshika Koko mkono. Koko anaota ndoto nzuri kwa sababu Tamara anamshika mkono. Anajikwaa na kuanguka lakini Tamara anamuinua. Wanaendelea kukimbia kwa wakati wa kimapenzi ambao Koko anaufurahia sana. Wanakifika mahali karibu na maji na kusimama. Koko anamuuliza Tamara kama alijua kuwa alikuwa akimwangalia akiwa na Pseudo. Tamara anajibu bila shaka. Koko anatambua kuwa Tamara alifanya yote kumchokoza tu. Anaomba msamaha kwa kuharibu data yake na Matsumoto, lakini Tamara anamuuliza kama anataka kwenda mahali popote. Koko anashangaa na hawezi kujibu kwa sababu amefurahi sana. Tamara anasema, sawa basi, nitarudi nyumbani. Kabla hajaondoka, Koko anasema, ndiyo, ndiyo. Nataka kwenda popote nawe, kula na kunywa. Tamara anaangalia nguo zake ambazo zimechafuka kisha anambeba na wanaelekea kula.
Wakiwa njiani, Koko anaona maji na anakimbilia kuyafikia. Anayatizama na kuhisi furaha, akimwambia Tamara kuwa mandhari kutoka hapa ni ya kupendeza sana, lakini Tamara hamjibu. Koko anaangalia nyuma na kugundua kuwa Irie hayupo tena. Anaanza kuhisi huzuni na kumtafuta huku akitembea mpaka anarudi pale pale na kutazama tena maji. Anajiwazia kuwa labda Tamara alikuwa anacheza naye kama awali na hampendi kwa kweli. Lakini kisha Tamara anajitokeza na kumpa sandwich, akisema alichukua chakula cha kubeba kwa sababu wasingeweza kuingia mgahawani wakiwa na mavazi yake yaliyochafuka. Koko anaketi karibu naye na kuanza kula sandwich. Anasema hii ni tamu sana. Anahisi furaha kwa sababu kwake hii ni data ya kimapenzi na Tamara. Tamara anasimama na kutazama maji, Koko anamfuata kama kivuli. Tamara anamwambia kuwa maisha yake yamebadilika kwa njia nzuri tangu Koko aingie ndani yake na hana shida yeye kuendelea kuishi naye ndani ya nyumba moja. Koko anaguswa sana na maneno hayo na analia kwa furaha. Tamara anampa leso yake na anafuta machozi. Anaendelea kula sandwich huku akiwa na furaha kwa sababu anahisi uhusiano wake na Tamara unabadilika. Baadaye, Koko anarudi nyumbani, anaingia bafuni na anasema kwa furaha kuwa Tamara alimkubali, walikwenda date pamoja, na sasa hana shida yeye kuishi naye. Yote hayo yanamaanisha kuwa Tamara anaanza kumpenda. Anacheka kwa furaha na kushuka chini akiwa bado kwenye hali nzuri ya hisia. Lakini anasikia mama yake Tamara akipiga kelele kwa hasira. Koko anagundua kuwa Tamara alimuomba baba yake ruhusa ya kuhamia nyumba yake mwenyewe na baba yake alikubali. Koko anahisi huzuni na haelewi kwa nini Tamara anataka kuondoka nyumbani,